Mwaka huu 2019 artists kutokea nchini Marekani wanaushambulia mbaya mbovu kwa kuachia album kali. Hii tumeiona kwa Chris Brown, tumeiona kwa Beyonce, tumeiona kwa Young Thug, tumeiona kwa J. Cole and many more artists kutokea state. Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwao. Sasa Universal Music Group UMG kutokea Ufaransa wamethibitisha kuwa mwaka huu 2019 kuna artists pia ambao watahusu kwa kuachia album. Hapa wamethibitisha ujio wa album ya Rihanna, wamethibitisha pia ujio wa album ya Drizzy Drake, The Weeknd, Migos pamoja na Kanye West. Septemba 6, CEO wa UMG kutokea Ufaransa alipokuwa akifanyiwa press conference amethibitisha kuwa album ya Rihanna mwaka huu 2019 itatoka rasmi, na mwezi ambao album hii itatoka rasmi kutokea kwa Rihanna ni Disemba mwaka huu 2019, though haja reveal album ya Rihanna inaitwa jina gani. Na pia album ya Drizzy Drake itatoka Novemba mwaka huu 2019 baada ya album ya Scorpion kutoka mwaka 2018 na kufanya vizuri sana sokoni na kuitengeneza rekodi ambayo Drizzy Drake hakuwa nayo mwanzoni. So now time mwaka huu 2019 pia ataungana na artists kibao kutokea nchini Marekani ambao wameachia album kali sana mwaka huu 2019. Album ya Drizzy Drake itatoka Novemba mwaka huu 2019, zikifuatiwa na album zingine ambazo zitatoka mwezi huo huo, yani mwezi Novemba kupitia UMG. The Weeknd album yake itahusu pia Novemba mwaka huu 2019. Migos, kundi ambalo linaundwa na Quavo Huncho, Offset pamoja na Takeoff wanatengeneza Migos. Sasa album yao pia itatoka Novemba mwaka huu 2019 pamoja na album ya Kanye West ambao pia itatoka Novemba mwaka huu 2019, jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana, kuwachanganya, kwa sababu Kanye West kupitia Twitter alithibitisha kwamba albamu yake ya Jesus is King itatoka Septemba 27, but UMG kama wasambazaji wa hizi kazi wamethibitisha kuwa album ya Kanye West itatoka Novemba, so we are still waiting. Ni nini ambacho kitajiri? Itakuwa ni Septemba ama Novemba? We are waiting for this, but all in all, kama ni shabiki mzuri wa mziki mzuri, kama ni shabiki mzuri wa Rihanna, Drake, The Weeknd pamoja na Kanye West ama Migos, get ready for some magic. Huu ni mwaka wa kazi kazi kwa artists kutokea nchini Marekani, and that's Maferasio. Hii hapa ni SNS Simulizi NaSauti, and I'm Jacob Medic Zedek Jan Man with the magic voice. End of the story.